Top 17 hottest wives of Kenyan politicians. He, ndo utaniambia sasa hapo. Leo tunaangalia mabibi 17 wa waheshimiwa 17. Je, nani mzuri kushinda mwenzake? Wewe ndo utaniambia pale kwa comment section. Before we continue, make sure una subscribe kwa YouTube channel yangu ya Constable Kenya TV ndio uwe wa kwanza kupata the next episode. Alafu make sure una subscribe, make sure una share pia ndio ifikie kwa watu wengine, tuzidi kusonga mbele kwa pamoja. Wacha tuanze na Babu Ababu Namwamba ambaye alikuwa bibi yake alikuwa anaitwa Priska Mwaro ambaye alizaa watoto watatu. Alafu walivyokuwa kwa pamoja akaja akampiga nini, akamwacha akaoa Ann ambaye alikuwa Ann Paula, alikuwa mwanamitindo Miss Tourism wa Busia County. Then walivyokuwa na huyo Ann ndio ukasikia mara Priska amededi, huyo bibi yake ya kwanza akadedi. Unaona, aliaga kwa nini ya kutatanisha sana, watu hawakuelewa. Namba 16 Murkomen, bibi yake anaitwa Gladys Wanjiru. Jamaa anaonekana very responsible man ambaye kila ukimuona ako na bibi yake wamepiga mapicha, ako na family eh? Naona hivyo ndo inatakikana sasa. Kuna time na familia yako. So bibi yake ndio huyo Jaguar namba 15, ako na watoto wanne huyu, lakini sasa kila mtoto ako na mamake, na sahii aliamua kwenda underwater, hataki kujulikana mahusiano yake, hakutaka kuyaweka kwa mtandao. Japokuwa alikuwa anasemekana ako na Hamisa Mobetto, semekana huyo mtoto mwenye Hamisa Mobetto Jaguar ni wake. Alikuwa na bifu huyo na Prezo wakati ule. Jalango ipepete ipepete, ako na Amina Chao, bibi yake anaitwa Amina Chao ambaye ni shemeji yake Masauti. Huyo wife wake ni dada yake Masauti, Kenyan boy. Twende kwa Orengo. Orengo bibi yake anaitwa Betty Murungi. Gavana huyo alikuwa senator, mara kaangukia hapo kwa gavana. Twende namba 12 Alfred Mutua. Alfred Mutua bana, bibi yake alikuwa anaitwa Josephine Thitu. Kaachana naye akachukua Lilian. Lilian naye akaja akapokonywa na Juliani. Walitudharau. Aha, aha, aha. Jamaa pia aliamua kwenda chini ya maji, hataki kuelezea mahusiano yake kabisa Alfred Mutua. We. Twende kwa Sonko. Bibi yake inaitwa Prince Rose Mwelu. Jamaa la kugawanya gawanya pesa, ma investments mengi. Kuna pesa sana huo. Mwenye alikuwa impeached pale Nairobi County. Twende kwa Joho. Of course tukitoka kwa Sonko direct tunaenda kwa Joho. Hao wawili hawaachani. Joho bana, bibi yake alikuwa anaitwa Madina Fazin, lakini walikuja akaachana after 9 years. Kuja akaachana bana, mambo ya hapa kule ya mwenye alitaka talaka alafu ikabidi akapatiwa. Twende kwa namba 9 Kalonzo. Bibi yake anaitwa Pauline. Mwenye alisemekana amededi, lakini sasa kwa ni allegations, mambo za mitandao hizo. Twende kwa Babu Owino namba 8. Bibi yake anaitwa Frida, kuna watoto wawili hao ambao sasa wanaendana kabisa, tukiangalia wote ni vijana, damu bado ziko moto. Babu Owino mheshimiwa. Twende kwa namba 7, au sio? Sakaja, bibi yake anaitwa Beatrice Sakaja ambaye ndo the first lady of Nairobi. Huyo ndo kuongoza hapo Nairobi County. Huyo ndo bibi yake anaitwa Beatrice ambaye pia ni msharp sana, naona kama mwanamke mwerevu sana. Twende kwa Wetangula, amenipiga ngumi ya jicho. Wetangula bana alipigwa na bibi yake yule Ann. Wa kwanza alikuwa Phyllis, wakaachana, akaja akachukua Ann. Ndio huyo alimpiga ile ngumi ya jicho kama unakumbuka hiyo. Ilikuwa kesi. Huyo ndo spika wa bunge sasa hii, National Assembly. Mwenye aliamua kwenda chini ya maji, pia hataki kuonyesha mahusiano yake, badala ya vituko venye alinini alivipata. Mudavadi, bibi yake anaitwa Tessie Shagati. Kwenye ofisi yake pia naye watu walikuwa wanasema iko na maneno ya corruption, lakini sasa wakaachana nayo, ikabidi ikafungwa. Raila Amolo Odinga, bibi yake anaitwa Ida, kuna miaka 73 hiyo, simuone hivyo. Bibi ya mzee, bibi ya kiongozi wa AU upcoming. Raila Amolo Odinga Ogwambo, bibi yake ndio huyo sasa. Twende kwa namba 3, Uhuru Muigai Kenyatta. Margaret Kenyatta kuna miaka 60. Jamaa anaonekana Alikuwa anapenda bibi yake, hata saa hii bado anapenda bibi yake, maana kila mahali wakienda ulikuwa unaona wako pamoja. Unaona hapo jamaa la taxi pale, tax collector. So huyo ndo Margaret Kenyatta. Tuende kwa Gachagua namba 2. Bibi yake anaitwa Dorcas Wanjiru Gachagua Rigathi. Hey. Ofisi yake pia nayo ilikuwa inasemekana iko na mambo 1 2 1 2, lakini wakasema tolewe ama pesa budget ipunguzwe hapo. Tena amesaidia vijana wengi kule na mambo ya pombe. Vijana wengi walikuwa wamepotea kwa mambo ya pombe. Number 1, First Lady. Rachel Ruto, miaka 55 huyo. Mzee lakini pesa iko. Pesa iko, pesa ikiwa nyingi hakuna kitu haiwezekani. So ndio huyo Rachel Ruto. Mzee mwenyewe ndio huyo hapo, namuona alikuwa amemshika bibi yake. Make sure una subscribe, usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yangu Constable Kenya TV, ndio uwe wa kwanza kupata the next episode. Thank you so much.